Uzuri wa chama unaupima katika sera zake. Ubora wa chama chochote cha siasa unaupima katika sera zake, ndizo zinazowapeleka Ikulu. 2025 tutakwenda kwa sababu tuliomba kwamba tukipewa tutaleta maji, yanaletwa. Tukichaguliwa tutajenga barabara, zinajengwa. Tukichaguliwa tunajenga shule, zinachaguliwa. Kwa hiyo wapinzani wajue 2025 hamna kitu.
Mzee Makamba,
Unaniita mzee na wewe utakuwa mzee.
Halmashauri kuu, wajumbe wa watu wanaogombea, mawaziri wanagombea halmashauri kuu.
Ni haki yao.
Halmashauri kuu ni chombo ambacho, wewe nimalize basi, wewe nimalize.
Sikiliza, ni haki. Ngoja, usihoji vitu usivyovijua, utaonekana hufai. Sisi tuna chama chetu cha Mapinduzi, tuna katiba yetu, kuna wanachama wetu. Waziri ni mwanachama wa waziri, kesho utaondoka. Chama kinahitaji wataalamu, kinahitaji watu. Mmemwacha kwa kuwa ni waziri, kesho mna nani? Waziri ni koti tu amevaa leo, jioni Mama Samia anaweza akauondoa, mtamkosa. Kwa hiyo mnamuingiza kwenye chama, ameacha uwaziri, anawasaidia kwenye chama.
Ile sera ya kofia moja mtu mmoja uliona haiko sawa?
Nasema ni huyo huyo aliyekuambia iwe moja ndio leo anakuambia ziwe nini? Ziwe mbili. Unamhoji nini? Aliyesema kofia moja ndio huyo leo anasema zivaliwe na mtu mmoja. Unamhoji nini?
Chama kusimamia serikali, hapo ndo watu wanahoji inawezekanaje?
Huoni?
Yaani waziri ambaye yuko kwenye neki anaweza kuisimamia serikali.
Huoni? Huoni? Akiwa kwenye neki ndio ataeleza vizuri anavyotekeleza chama, sera za chama, na ndio ataulizwa vizuri kwamba hapa hufanyi vizuri, kafanye. Anaingia kule kule kunakopikwa, ndio jambo jema.
Mheshimiwa Makamba, Mheshimiwa Makamba, kuna
Wewe umekwenda shule, kama haya ninayosema huyaelewi, hukufika Minaki.
mimi nimekuelewa kwenye hili.
Mheshimiwa Makamba, kumekuwa kuna wimbi kubwa la wana CCM kuikosoa yale ambayo yanafanywa na serikali.
Kukosoa ni haki. Hata mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakifanya vizuri nitawaambia, wakifanya vibaya nitasema hapa sawa, sio sawa. Na sisi kwenye chama tumesema kujikosoa si kujidhalilisha. Kukosolewa ama kujikosoa si kujidhalilisha, ni kujiimarisha. Mke wako leo akipika ugali vibaya, si unamwambia leo umeupiga vibaya? Maana yake unamwambia kesho pika vizuri. Ndio utaratibu.
Mzee Makamba, nchi inakabiliwa na ukosefu wa maji na umeme, lakini wewe unasema mambo yako vizuri. Haya matatizo ya wananchi wewe hauwaki.
Kwako nyumbani hauwaki. Kuwa na shukurani.
Sawa, turudi kwenye
Nakwambia nchi ni kama nyumba yako. Nchi ni kama nyumba. Huwezi kuwa na vyote humo nyumbani. Una watoto 7 wanakwenda shule, huyu kaptula imechanika, huyu bado huna hela, utasema walimu nsubirini leo nimnunulie huyu. Nchi ni kama nyumbani. Wewe nyumbani kwako umemaliza yote, baba yako amemaliza yote, mimi sijamaliza. Unaitaka CCM ingie leo imalize? Ni chama gani hicho?
Mbona usemi aliyasemi?
Wewe you are not good at all. Wewe mwandishi gani hovyo? Kama haya huelewi, hutaelewa ya mtu mwingine.
Sawa,
Kwanza kuanza neno na lakini si sawa sawa. Lakini ni kiungo cha ubishi. Kama unajenga hoja, jenga nini? Usianze sentence na lakini. Lakini ni kiungo cha nini? Cha ubishi. Wewe hukusoma? Na kuuliza hukusoma mpaka wapi?
Nimesoma. Nimesoma chuo kikuu.
Umekijenga na baba yako? Na kuuliza twende kwenye hoja.
Turudi kwenye hoja mimi. Turudi kwenye hoja basi.
Umesoma wapi?
Matatizo ya nchi kwa sasa, kwa mfano wewe kama katibu mkuu mstaafu, kama katibu mkuu mstaafu Mzee Makamba.
Twende na kuuliza umesoma wapi? Na kuuliza swali, hukusoma? Hukusoma?
Sawa mzee.
Mzee Makamba, labda.
Sisi miaka hiyo ya 60 tumeshinda, vyuo vikuu hakuna.
Ndio.
Leo wewe umekwenda chuo kikuu unasema nchi ina matatizo, umekijenga na baba yako?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.